Macho yangu yananidanganya?
Amanda, amini ndo mimi nipo.
Karibu. Karibu sana rafiki yangu, ni siku nyingi kweli, nilikumisi.
Nishakaribia rafiki yangu, nilikumisi pia.
Vipi, habari za huko mjini? Da, umependeza.
Asante. Mjini pako safi tu, ila pole kwa matatizo.
Asante.
Sawa rafiki yangu, mimi nakaribia kurudi, ila kesho nitakuja na mazungumzo na wewe.
Poa, mimi nipo tu.
Basi sawa, sijui nikuacha mimi niende.
Mapema hii?
Amna, kuna sehemu naenda, maana nimepigiwa simu kwa kweli naenda huko kufuatilia, kuna mzigo. Kwa hiyo sema kwa hidi kesho nitakuja.
Ah, sawa, nakungojea hiyo kesho.
Sawa basi, mimi nikuache mimi niende.
Sawa, basi nikutoe.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Habari ya siku mbili tatu.
Mimi naendelea vizuri, sijui nyinyi.
Sisi tunamshukuru Mungu, hofu kwako tu.
Naendelea vizuri. Karibuni basi tukae.
Hapana mwanangu, mimi sikai. Sikai kabisa, ila nimekuja tu mara moja hapa. Na tuna siku mbili tatu hivi hatujaonana. Lakini mwanangu, naomba usiwe unawaza sana. Hicho kitu unachopitia kila mtu anakipitia, ila hicho kipindi kila binadamu lazima akipitie, na pia inatakiwa kukizoea. Fikiria hapa bado wewe ndo uliopo hapa peke yako, na mali zote unazo mwenye mashamba, nyumba kama hivi. Fikiria hili sasa hivi atakao pambane nalo. Sawa mwanangu, usiwaze sana.
Sawa, nimekuelewa.
Ehe. Ila Amanda mwanangu, mimi na mzigo wangu wa mahindi napeleka mjini na nimeshapakia kwenye gari, naenda kuyauza huko mjini. Kwa hiyo nimeona si vyema kwenda naye Loveness mjini, siwezi kwenda naye. Kwa nini? Huyu bado ni mtoto mdogo na pia anasoma. Nilikuwa naomba ubaki naye hapa mpaka nitaporudi. Nadhani nitakaa kama siku mbili tatu hivi. Nyumbani kule kuna vyakula, huyu anajua vyote vilipo. Sawa. Kwa hiyo asubuhi cha msingi kwenda unaenda pale unamsaidia ku aje ajiandae kwenda shuleni. Nitaporudi nitakuja kumchukua, ila vitu vyote viko pale.
Sawa, hamna shida. Usijali, nitamwangalia.
Asante sana mwanangu.
Sawa.
Haya wanangu, bakieni salama.
Sawa mama.
Eh.
Rafiki yangu, yaani nimeenda kwenu hata sijakukuta.
Mimi sasa hivi nakaa kwa Damanda. Mama amenileta kwa Damanda kwa sababu yeye ameenda mjini kupeleka mizigo ya mahindi.
Ya Damanda?
Eh, yeye.
Sasa huko unaelekea wapi?
Kuna vitu ameniagiza nikachukue.
Mwenyewe naelekea huko huko. Ila mwalimu wa kule shuleni ni mkali yule.
Yaani nawaza huko shuleni hata tena kunifanya.
Tena na mwenzako sijaandika hata kazi.
Yaani ataenda kunipiga maana hata sijaenda shuleni.
Ila sawa, tuongozane basi twende. Aya, twende.
Mtoto kumbe anataka kunieleza, anajikuta yeye nani? Anajikuta anajua sana kuweka, anaweka wapi? Kuna hapo, kuna kati, anaweka wapi? Mtu ambaye anataka kunieleza hivi, hii mali ya marehemu kakaangu, mtoto ndio hajui kama kuna kimani kubwa sana na nikienda mjini bila kutimiza hili, mtoto ataninyanyasa. Najua kabisa nikiuza hapa milioni 80, 50 siwezi kukosa.
Kuna mtu alikuja eh? Au atakuwa shangazi? Hiyo niangalie kwanza. Kumbe ni shangazi. Na atakuwa kuja kuangalia karatasi za mali eh?
Kama dada.
Marahaba.
Mbona umeniongea hivi?
Yaani wacha tu mdogo wangu. Wakati natoka hapa nyumbani na nilivyorudi nimekuta ni pako tofauti kabisa. Nguo zangu zimetupwa chini, yaani ndani pamevurugwa, na nahisi huyu atakuwa shangazi.
Shangazi yako kwani anataka nini?
Sijui.
Oh, nashukuru nimekutana na nyinyi. Nilikuwa nawatafuta.
Shikamoo.
Marahaba za siku nyingi.
Hatujambo. Naendelea vizuri kama hivi mama yetu tunavyoona, tunaona mahindi yamekubali. Hapo naona kabisa tu tukakosa kazi.
Muda si mrefu nitawaita kuvuna.
Tunashukuru sana.
Sisi tumefarijika kusikia hivyo mama.
Lakini sijawaitia hilo vijana wangu. Kuna jambo langu nimewaitia. Jambo serious sana.
Jambo gani hilo mama?
Sawa. Pale kwa kina Amanda si mnapafahamu?
Kwa kina Amanda ambao mama yake tumemtoa juzi.
Hapo hapo. Sasa kuna kitu nataka mkanichukulie mle ndani. Nayo sio kingine, ni hati ya nyumba. Kuna hati ya nyumba, kuna kadi ya benki. Hivyo vyote nataka nivipate, iwe kwa kubomoa, iwe kwa kuvunja, iwe kwa
Mama hiyo bana, hizo hela zako sisi hatuhitaji. Hivi unajua kama kuua ni kesi kabisa ya serikalini, tunafungwa maisha kabisa mamangu.
Na pia mama, mbona huyo mtoto si wa kakako yule?
Hilo haliwahusu. Ninachotaka mimi, fateni ninachosema. Sawa? Na hili dili ni la pesa.
Mama, si kiukweli kama ndio hiyo kazi, pesa yako kwa hiyo kazi hatuhitaji.
Yaani mkifanikisha kila mmoja atapata milioni 1. Mkikamilisha hiyo kazi.
Yaani hiyo, yaani huyu ya kwake milioni 1 na mimi ya kwangu milioni 1. Hebu tueleweshe vizuri, milioni 1 sisi wote.
Nina milioni hizi. Milioni, milioni.
Mama, hebu kuwa serious.
Ndio hivyo. Wewe moja na huyu moja. Milioni sio laki, ni milioni.
Eh bwana, huyu mama kama yuko serious.
Yaani uko serious mwanangu kaka. Hivi kaka wewe tumelima sana miaka mingi sasa, tumelima mahindi tunavuna tunashakula 200,000 100,000. Sio maisha.
Afu milioni 1 pesa haraka hiyo. Tunamaliza kazi tunarusha.
Afu ndio yule nikwambia masuala ya kwenda Dar es Salaam mwanangu. Hii milioni 1 ndio tunapiga maisha kule, tunajenga maisha. Hapo masuala ya kulima lima huku mwanangu tutalima mpaka lini?
Tumalize tuongee na huyu mama milioni 1 hiyo yaishe, sisi tukamalize kazi tukimbie kijijini, imeisha hiyo, anasemaje mwanangu?
Sasa sikia.
Kijana. Au hamuitambua
Tulikuwa tunaongea hapo kidogo mamangu, lakini sisi tumekubali, tupo tayari kufanya kazi.
Kivyovyote yani mama, sisi tuko tayari kama hiyo pesa inapatikana.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Kama uko tayari basi sawa. Nataka nimpate leo leo. Na yule binti akiwasumbua kama yuko pale, tunamaliza.
Hiyo imeisha.
Hiyo imeisha, haina shaka mama.
Yaani mtafute mpaka muipate.
Hiyo limeisha.
Vunja vunja kila kitu.
Tumekuelewa.
Umeelewa?
Tumekuelewa vizuri kabisa.
Mtoto jana. Nimekuambia wewe, hujambo?
Hivyo mama, una akili kweli wewe?
Sema.
Una akili?
Unafunza na wazazi wako uje kunikosea adabu mimi? Nakuuliza.
Sijatumwa, nakuuliza swali, una akili?
Wewe unataka nini? Mtu mzima unaniuliza kama mimi na akili? Umetumwa sio?
Sijatumwa.
Sasa tuna miaka mingapi kunisemesha hivyo mzee mzima hivi, kunisemesha maneno ya ajabu hivyo? Kweli wewe umetoka huko uliko kumekuja hapa kuniambia maneno kama hayo?
Kama unataka mali na wewe ukatafuta za kwako, kwani wewe una uwezo wa kwenda kutafuta mali mpaka ugombanie mali za watu?
Kakutuma huyo unayemtaja Amanda, amekutuma uje kuniambia hivyo mimi shangazi yake?
Kaniambia mtu kama hivyo wewe mtu.
Kwamba
Kama ulichosikia hapo nilichokuambia.
Wewe kitoto ni kichawi eti? Nakuuliza, wewe kitoto ni kichawi?
Baba tunaangaga wote.
Hebu toka hapa uwanjani kwangu. Toka.
Sitaki.
Au wewe kichawi?
Mchawi mwenyewe tunaangaga wote.
Toka uwanjani kwangu.
Ukome hiyo tabia yako hiyo. Ukiendelea nitakufanya kitu kibaya. Au wewe mchawi nini?
Wewe kitoto wewe. Wewe kakutuma nani lakini?
Sijatumwa na mtu, nimekuja mimi kama mimi unavyoniona hapa. Na ukiendelea ukiingia katika anga zangu nitakufanya kitu kibaya. Muone kwanza, mama mzima huna hata haya, na mtenda soko sahaya.
Toka huko kitoto wewe. Ina maana huyu Amanda ameanza magenge ya kunikalia mimi.
Sasa huyu Amanda nitamuonyesha, atajua mimi ni dada yake wa marehemu baba yake, au atajua mimi ni wifi yake wa marehemu mama yake, na hati nitaziweka mkononi.